Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Tukiwa tunaendelea na daura ya lugha al-arabia katika level yake ya pili, somo la ta'bir. Saa hii tunaendelea na kitabu ambacho kwamba tumekianzia tangia mwanzo ya level hii ya pili, nacho ni at-ta'biru bi lughati al-Quran lilkibari was-sibyan. At-ta'biru bi lughati al-Quran lilkibari was-sibyan, yani somo la tabir au kusoma namna ya kujiweza kujieleza kwa lugha ya Qur'ani. Masomo haya ni kwa wakubwa na vijana. Naam. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ad-darsu al-khamis. Ad-darsu al-khamis. Hili ni somo la tano. Hiwaru al-usrati. Hiwaru al-usrati. Hiwaru ni malumbano au majadiliano au mazungumzo baina ya wawili. Yako hapa mazungumzo yenyewe yanahusiana na familia. Yani hao wawili wanazungumza kuhusiana na familia. Yani ni mazungumzo ya kuhusu familia, wanaulizana maswali au wanakuwa wanazungumza pamoja wakiulizana. Nayo mazungumzo ni baina ya Muhammad na baina ya Salim. Utaona nikitaja Muhammad alafu nataja kauli yake, alafu nataja Salim na kauli yake. Wanakuwa wakizungumza, utaona ni hivyo Muhammad Salim, Muhammad Salim mpaka mwisho. Tayib. Katika haya mazungumzo au majadiliano hayo baina ya Muhammad na Salim, tutakuwa tukiangalia masomo manne yaliyotangulia, somo la kwanza hadi la nne katika utendakazi. Tumesoma somo la kwanza asma'u al-ishara, na hapa utaziona asma'u al-ishara ziko kwa rangi ya samawati. Hadha, unaona kama hapa, kama hii hadhihi, unaona hapa dhalika, unaona hapa kuna hunalika, na hapa kuna haulai. Tayib, tumejaribu kutumia baadhi ya asmaul ishara ambao kwamba ni majina ya kuashiria katika sentensi hizi au katika mazungumzo haya ili kuyatendea kazi. Vile vile somo la pili ilikuwa ni al-asma'u al-mawsula, na tumeona yani asma'u al-mawsula aina kadhaa, ila hapa tumetumia baadhi peke yake, nazo utaziona zimewekwa kwa rangi ya kijani. Unaona hapa kuna allati, kuna alladhina, kuna allati na kuna alladhi. Taib, ni baadhi, lakini tumejaribu kuziingiza katika utendakazi, na wewe unaweza maliza kutumia zilizobakia katika mazungumzo yako ya kawaida. Naam. Taib, somo la tatu tulisoma ni adh-dhamair. Adh-dhamair tukazisoma dhamair aina tofauti, na hapa utaona hizi ambazo kwamba zipo kwa rangi hii ni ambapo kwamba imekurubiana na rangi ya pink. Anta, ana, hiya, anta na ana ni katika dhamair. Ana ni ya mzungumzaji, anta ni anayeongeleshwa akiwa mbele yako, taban kwa sababu unamuongelesha lazima yuko mbele yako. Ama hiya ni ya yule ambaye kwamba hayupo lakini wa kike, na hii ni anta ilikuwa ni wa kiume. Tunaweza itumia kwa anti ikawa ni wa kike, lakini hapa ni ya kiume iliyotumika. Utaona hapa kuna hiya ambaye kwamba hayupo lakini wa kike, kuna hum wengi hawapo wa kiume, kuna hunna wengi hawapo wa kike, huma wawili waliopo ughaibuni ambao kwamba hawapo mbele yako ni dhamir. Huwa pia ni dhamir ya kuhusu mmoja wa kiume aliyo ambao kwamba hayupo mbele yako ameghibu. Vile vile hum imetumika kwa mara ya pili, na hapa hum. Alafu kuna nahnu, kuna na antum. Zote dhamair. Nahnu ni wengi wazungumzaji na antum ni ya wengi wanaoongeleshwa. Naam. Kwa hivyo tumejaribu kuzitia katika utendakazi. Vile vile tumeona katika darasa ya 4 tumetumia asmaul istifham, majina ya viulizi kiujumla, viulizi kama ni asma au ni huruf. Naam. Tumeona hapa kuna man inayouliza mwenye akili, kuna ma inayouliza kisicho akili, kuna kam inayokiuliza cha kuuliza idadi, kuna hal, taib, kuna vile vile aina ya kuuliza sehemu, kuna madha, taib.
kuna man, kuna hamza ya istifham. Zote tumetangulia kuzisoma na matumizi yake, lakini hapa tunazitia katika utendakazi kupitia katika malumbano haya tutakayoyasoma. Naam, mimi nitasoma nikieleza maana. Tukiendelea nao utaviona hivi viashirio hivi viliwekwa kwa rangi, haya maneno yaliyoandikwa kwa rangi tofauti. Ikiwa utakuhakikisha neno gani, utarudi kwenye darasa zilizotangulia ujue, je, hii ni ismu ishara au ni ismu mausul au ni ismu istifham au ni dhamair, ni dhamir, na matumizi yake ni gani, na uone je hapa yametumika sawa ama hayajatumika sawa. Naam. Muhammad, na hapa tutatendea kazi pia zile kanuni za somo la alqiraa wal kitaba. Tayib, Muhammad, unaona kuna tanwin, lakini tukikoma tutasema Muhammad, dal tutaikomea na sukun. Ningepita ningesema Muhammadun man, lakini hapa siwezi pita, nitaja jina la mwenye kuzungumza Muhammad, nitakoma na sukun. Muhammad, man anta ya hadha, man anta ya hadha. Muhammad anamuuliza huyu Salim, anamuuliza man anta ya hadha, ni nani wewe ewe huyu, yani ewe huyu ninayezungumza naye ambaye kwamba uko mbele yangu, ni nani wewe, namuuliza. Salim imekomea na sukun pamoja na kuwa imeandikwa na tanwin, kwa sababu katika kukoma si kama katika kufululiza kama tulivyoona katika darasa ya 5 ya somo la alqiraa wal kitaba. Naam, Salim akajibu anasema ana Salim, ana Salim, mimi ni Salim. Kwa hivyo tumeona Salim ina tanwin mwisho, lakini nimekomea na sukun kwa sababu katika kukoma kawaida unakoma na sukun kama tulivyoona katika somo la 5 la alqiraa wal kitaba. Na yote tanwin tutaitekelezea kazi hapa. Katika kuunganisha utasikia sauti ya tanwin, katika kukoma tutakomea na sukun. Naam, sitaashiria tena hili, lakini utajionea mwenyewe sasa. Na hapa unafaidika pia namna ya kujieleza. Mtu anapokuuliza man anta, man anta, unajua kujibu. Mimi nitasema ana, alafu utajibu jina lako. Taib, au unaweza muuliza mtu man anta, wewe ni nani? Na pia unaweza muuliza man anta ya hadha. Ya ni ya kuita, herufi ya kuita, ya ewe, kama mtu ewe, ewe huyu. Taib, naam. Man anta ya hadha. Salim anajibu anasema ana Salimun, tukiunganisha, lakini hakuna kuunganisha. Tukikoma tutasema ana Salim, ana Salim. Naam. Muhammad, wama hadhihi allati biyadika, ukiwa utakuwa kuunganisha kwa mfano, lakini hapa hatuunganishi, tutasema wama hadhihi allati biyadik kwa sukun, wama hadhihi allati biyadik. Salim anajibu anasema hiya kuratun li ahadi ikhwani, hiya kuratun li ahadi ikhwani. Pata nini imesikika? Na hapa ikhwani kuna ya yenye sukun, kabla yake ni herufi yenye kasra ambayo kwamba ni nun, kwa hivyo ikafanya kazi ya kuvuta, ni katika hurufu al-maddi ikhwani. Kwa hivyo hayo yote tuyatilie maanani. Naam. Muhammad anauliza wama hadhihi allati biyadik, na ni nini hii ambayo kwamba iko kwenye mkono wako? Salim anajibu anasema hiya kuratun li ahadi ikhwani, ni mpira wa mmojawapo wa ndugu zangu. Utaona kura ilipokuwa ni ina jinsi ya uke, kwa sababu ya alama ya uke hii ni taa hii hapa, ikatumia dhamiri ya kike hiya. Tayib, kwa hivyo haya matumizi uyazingatie sana. Naam. Muhammad anauliza tena wa kam adadu ikhwanik, na ni ngapi idadi ya ndugu zako? Alipokuwa anauliza idadi akatumia kiulizi kam. Naam. Salim anajibu anasema hum khamsun, tukiunganisha tukasema hum khamsun walladhina, la, lakini nikikoma mfano, na mara nyingi nitakoma hapa kwa sababu ya kupata pumzi mzuri ya kuzungumza, nitasema hum khams, hum khams walladhina yakburunani thalatha, walladhina yakburunani thalatha, wao ni watano na wale walio wakubwa wangu katika hao watano ni watatu. Thalatha, nikakomea hivyo kwa sababu tumeona kuwa katika kikomo tunakomea na sukun. Naam. Muhammad anauliza tena wa hal laka akhawatun, tukiunganisha lakini nikikoma wa hal laka akhawat. Muhammad anauliza wa hal laka akhawat, je, uko na ndugu wa kike wa kisichana? Salim anajibu anasema naam, wa hunna sita wallati yakburnani arba', ndiyo, Nao ni sita, yani idadi yao ni sita, na wale ambao kwamba ni wakubwa kuliko mimi kati ya hao sita ni wanne. Muhammad anauliza, wa aina waliduk, wa aina walidak, wa aina walidak. Tukikoma wa aina walidak, nakomea na sakna. Na wako wapi wazazi wako wawili, yani baba yako na mama yako? Salim anajibu anasema, huma musafiran, huma musafiran, wao wamesafiri. Muhammad anauliza, waman dhalika, waman dhalika alladhi waqafa hunalik, waman dhalika alladhi waqafa hunalik, na ni nani yule ambaye kwamba amesimama kule sehemu iliyo mbali, hunalik. Waman dhaka alladhi waqafa hunalik, na ni nani yule ambaye kwamba amesimama kule? Salim anajibu anasema, huwa khaluna Khalid, yule ni khali yetu Khalid, na khali ni ndugu ya mama. Huwa khaluna, khali ni ndugu ya mama, Kiswahili anamuita mjomba. Huwa khaluna Khalid, yule ni khali yetu Khalid au mjomba yetu Khalid. Muhammad, ahaulai jiranukum, ameashiria kuna watu wako pale kando yao, akawaashiria Salim, Muhammad akimuuliza Salim, ahaulai, je hawa ni majirani zenu? Ahaulai jiranukum, je hawa ni majirani zenu? Salim anajibu anasema, la, bal hum jadduna wa jaddatuna wa ammuna Said, bali hawa ni babu yetu kiume au babu yetu na bibi yetu na ami yetu Said. Ami ni ndugu yake baba. Naam. Salim anajibu anasema, la, bal hum jadduna wa jaddatuna wa ammuna Said. Tayeb, kwa hivyo kwa ni wengi ikatumika hum. Naam. Kwa sababu waume ndio wengi katika hii sentence tukatumia hum. Tayeb. Muhammad anauliza, madha taqulu an usratik, anamuuliza Salim, unasemaje kuhusiana na usra na familia yako? Salim anajibu, aqul, nasema, nahnu usratun sa'idatun walhamdulillah, sisi ni familia iliyo na maisha bora au na hali nzuri na ni watu wema na namshukuru Allah kwa hilo. Tayib, nahnu usratun sa'idatun walhamdulillah. Muhammad akamalizia akamwambia, sahih, ni kweli uliyoyasema, antum suada, nyinyi ni wema. Naam, kwa hivyo hii ni malumbano, utapata ndani yake tumetumia hivi au haya maneno yote tuliyoyasoma katika darasa zilizotangulia. Narejelea tena kusoma kwa mara moja moja na kuelezea maana yake. Muhammad, man anta ya hadha, ni nani wewe ewe huyu, yani ewe huyu ninayezungumza naye. Tayib. Salim, ana Salim, mimi ni Salim. Muhammad, wama hadhihi allati biyadik, na ni nini hichi ambacho kwamba kipo mikononi mwako au mkononi mwako? Salim anajibu anasema, hiya kuratun li ahadi ikhwani, ni mpira wa mmoja wapo wa ndugu zangu. Muhammad anauliza, wa kama adadu ikhwanik, na ni ngapi idadi ya ndugu zako wa kiume? Salim anajibu anasema, hum khamsu, hum khams, wao ni watano. Hum khams, wao ni watano. Walladhina yakburunani thalatha, na wale ambao ni wakubwa wangu ni watatu, yani miongoni mwa hao watano wakubwa wangu ni watatu. Muhammad anauliza, wa hal laka akhawat, je uko na ndugu wa kisichana? Salim anajibu, naam, ndiyo. Wa hunna sita, nao idadi yao ni sita. Wallati yakburnani arba, na wale ambao kwamba ni wakubwa zangu miongoni mwao ni wanne. Muhammad anauliza, wa aina walidak, wa aina walidaka, wa aina walidaka, na wako wapi wazazi wako wawili? Taban hapa ukikomea tutakomea na sukun kama nilivyotangulia kueleza. Tayib, wa aina walidak, na wako wapi wazazi wako wawili? Salim anajibu anasema, huma musafiran, wao wamesafiri. Muhammad anauliza, waman dhaka alladhi waqafa hunalik, na ni nani yule ambaye kwamba amesimama kule? Salim anajibu, Huwa khaluna Khalid, yule ni khali yetu Khalid au mjomba yetu Khalid. Muhammad anauliza, ahaulai jiranukum, je, hawa ni jirani zenu? Salim anajibu, la, bal hum jadduna wa jaddatuna wa ammuna Said, bali hawa ni babu yetu, bibi yetu na ami yetu Said. Muhammad anauliza, wamadha taqulu an usratik, na unasemaje kuhusiana na familia yako? Salim anajibu, aqulu, nasema nahnu usratun saidatun walhamdulillah, sisi ni familia wenye saada na tumhimidi na muhimidi Allah kwa hilo. Mathalan hapa pumzi zako zitakatika, unataka kukomea, utasema nahnu usratun saida, nahnu usratun saida, utakomea hivyo, alafu walhamdulillah. Lakini ukiunganisha nahnu usratun saidatun walhamdulillah, lazima tutekeleze hizi kanuni tulizosoma katika darasa zilizotangulia zote. Naam, namalizia Muhammad akasema sahih, akamsadikisha Salim alivyozungumzia familia yake, akamwambia ni kweli, antum suada, nyinyi ni wema. Naam, hapa tumefikia mwisho na hapa kuna hizi tadribat ambayo kwamba ni kama kawaida utaisoma darasa nzima iliyotangulia na uisajili uitume baada ya wewe kufanya mazoezi mara kadhaa na kuhakikisha unaisoma vyema inavyostahili. Alafu utaiandika tena kwa mkono wako, utume kwa hati za mkono wako, uipige picha utumane. Naam, tamma ad-darsu al-khamis bi'auni llahi wa lahu alhamdu wal minna wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.